Ndugu mpendwa, na kukaribisha tena ili tuendelee kujifunza kutokana na vitabu vya Injili, na leo tuko katika kitabu cha Marko Mtakatifu. Tuombe. Mungu uishie milele na milele, mfalme wa wafalme, Mungu uliyetukuka, ni asubuhi nyingine ambayo tumepata kuwa mbele zako kusikia neno lako. Tunaomba utubariki na utufunulie siri za mbinguni. Tuongoze katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Mtumishi wa Mungu Marko aliandika kuhusu maisha ya Yesu Kristo kama mtumishi mkombozi. Yeye alikuwa anawaandikia Warumi na kitabu hiki kutokana na historia wanasema kitabu hiki kiliandikwa kule Roma. Na kabla hatujaendelea, ningependa tuangalie maisha ya Marko mwenyewe. Marko alikuwa nani? Marko wakati Yesu na wanafunzi wake wakiwa katika huduma, Marko alikuwa kijana mdogo, na hata Yesu aliposhikwa kule Gethsemane, yeye aliandika katika kitabu hiki cha Marko sura ya 14 haya ya 51 na 52 ya kwamba kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa kule Gethsemane ambaye alishikwa na akatoroka bila nguo. Na katika uandishi wa Biblia waandishi wanatumia mtu wa tatu kueleza. Kwa hivyo ni Marko peke yake ambaye alikuwa anajua kijana huyo ni nani na alikuwa yeye. Marko huyu hakuwa mtume, lakini alifanya kazi na mitume. Alifanya kazi pamoja na Paulo na akafanya kazi pia pamoja na Petro, na ilikuwa kwao ambao Yesu Kristo alishiriki Pasaka na wanafunzi wake mara nyingi, na hata baadaye kanisa walikuwa wanakutania kwao. Tukisoma katika Matendo ya Mitume 12, ningependa tusome haya ya 12 pia. Matendo ya Mitume 12:12, neno la Mungu linasema, na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Huyu John Mark tunapata mamake alikuwa anaitwa Mariamu na walikuwa wamefungua kwao kwa huduma, kwa kazi ya Mungu. Na hiyo inatufundisha somo kwamba pia wakati wazazi wanapofanya kazi ya Mungu, watoto pia wanajifunza. Hata nafikiria wakati huu tunapoomba nyumbani tunakuta kwamba watoto wetu wanapata nafasi ya kuhudumu pia katika kazi ya Mungu. Na Marko aliandika kuhusu Yesu Kristo kama mtumishi na pia kutufunza jinsi ya kutumika katika huduma. Ningependa tusome Marko sura ya 10 kuanzia haya ya 42 hadi 45. Na neno la Mungu linasema, Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa watawala kwa nguvu, na wakubwa wao watumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Yesu Kristo alikuja kutumika, na sio kutumika peke yake, alikuja pia kutoa nafsi yake ili kutukomboa. Fidia ni malipo ya kukomboa kitu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kitabu hiki cha Marko ni kitabu ambayo ni kama video, ni kitabu ambao ni kitabu ya matendo. Tunaona Yesu akitembea, Christ is on the move. Na tunaona mwandishi huyu alitumia neno la Kiyunani ambalo ni ethos. Ethos kwa Kiyunani inaonyesha haraka. Kwa Kiingereza imetafsiriwa na maneno manne: immediately, straightway, forthwith, hanon. Kwa Kiswahili wametumia neno mara na mara mara. Ukisoma unapata na mara na mara, kuonyesha kwamba Yesu akimaliza kazi hii anaenda kwa kazi nyingine. Na Hii inatuonyesha ya kwamba Yesu alikuja kutumika na kupoteza wakati. Hata wakati wanafunzi walikuwa wanashughulika na mambo yao, Yesu aliendelea na Injili. Na alisema kwamba ni sharti nitimize mapenzi ya Mungu. Alisema chakula changu ni kufanya kazi ya Mungu na kuikamilisha. Na alisema pia tutumike wakati ni mchana. Alisema usiku unakuja ambao watu hawafanyi kazi. Kwa hivyo alikuwa anazungumzia wakati ambapo mtu akifa kazi haitaendelea. Kwa hivyo wakati uko na uhai ni wakati wa kutumika. Na pia tunapaswa kujua ya kwamba hii huduma, kwa sababu kitabu hiki kinazungumzia service and sacrifice, ya kwamba we need to sacrifice kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa sababu kuna kazi zetu ambazo zinatushika, na tusipo sacrifice kwa kazi ya Mungu, kazi ya Mungu haitaendelea. Lakini ni lazima tufuate mfano wake Yesu, jinsi alivyo sacrifice position alipokuwa mbinguni na akaja duniani akajifanya mwanadamu ili aweze kututumikia na hata kutuokoa. Tuangalie katika Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili kuanzia mstari wa 5 hadi 8. Nitasoma. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Alikuwa Mungu, lakini alikubali kujishusha kupita hata malaika, akawa mwanadamu. Na alipokuwa mwanadamu, tunapata ya kwamba pia alijishusha akawa mtumishi. Nakumbuka siku moja wakiwa na wanafunzi wake katika chakula cha jioni. Baada ya kumaliza chakula cha jioni, Yesu alitoa koti lake akaweka kando, akatoa towel, akatoa karai ya maji, akaanza kutawadha miguu wanafunzi wake kuanzia wa kwanza kuendelea. Na nafikiria walishangaa sana kwa sababu yeye alikuwa master and teacher, na sasa amejinyenyekeza akafanya kazi ya mtumishi. Na napenda Petro sana kwa sababu ilipokuwa zamu ya Petro, Petro yeye alikataa. Akaambia mwalimu, haiwezekani. Haiwezekani unioshe miguu. Na Yesu akaambia, kama sitakuosha miguu, basi hatuna uhusiano nawe. Na Petro akasema, basi nioshe kuanzia kichwa. Na Yesu akasema, hapana, wale ambao wametakaswa ni miguu peke yake. Na akaambia na Yesu akawauliza, mmeelewa kile nimewafanyia? Nimewapa kielelezo. Na kama vile tumesoma katika Marko kwa 10 kuanzia 42, Yesu alisema watu wa dunia hii wana thamani sana position zao. Yaani mtu akiwa na cheo fulani anaona ya kwamba hampasi kutumika kwa njia hii ama njia nyingine. Lakini Yesu alisema sio hivyo. Katika Wakristo na katika kazi ya Bwana sio hivyo. Wale wakubwa, wale ambao wanaelewa mambo, wao ndio watumishi. Wanapaswa kutumika na kufanya kazi ya Mungu ipasavyo. Na Yesu alitupatia kielelezo ili hata na sisi tuweze kufuata kielelezo hicho. Unajua tatizo ambalo tuko nayo ni kwamba ikifika kazi ya Mungu, huduma ya Mungu, sisi hatupendi kusacrifice. Hatupendi sacrifice. Kwa hivyo tunafanya kazi ya Mungu bila kujitoa. Na pia hatupendi kazi. Kuna watu wengi sana ambao wakipewa majukumu fulani wanakataa. Wanasema hapana. Ona, mara nyingi hatuna walimu wa Sunday school wa kufundisha watoto, lakini tuko na watu wengi ambao wana elimu, wako na uwezo wa kufundisha. Tuko na wamama ambao wanaweza, tuko na wababa ambao wanaweza, tuko na vijana ambao wanaweza. Na mara nyingi kila mmoja ana shughuli zake, hapati nafasi ya kumtumikia Mungu. Kwa hivyo unakuta kwamba kazi ya Mungu inaenda polepole kwa ulegevu sana. Tufikirie sana itakuwaje tukifika mbele za Mungu, Na kila mtu apewe thawabu kulingana na kazi ambayo alifanya. Je, utakuwa umefanya ya kutosha ama utaaibika siku ile ambapo kila mmoja wetu tutaitwa mbele za Bwana Yesu Kristo na kutoa hesabu ya kazi zetu? Itakuwa namna gani? Utakuwa umekuwa umefanyia yeye nini? Kwa hivyo, kwa sababu Biblia inatuambia katika Waebrania 12, Waebrania 12 na haya 28, neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Tukumbuke ya kwamba dunia hii na maisha haya ni ya muda tu, na Mungu ametupatia nafasi na Mungu ametupatia uwezo ili tuweze kumtumikia, ya kwamba tutakapomaliza kazi hapa, kila mmoja wetu atasimama mbele ya Mungu na kutoa hesabu ya kazi yake. Tunaambiwa katika Warumi. Na kwa nini tulegee kwa kazi ya Mungu? Kwa nini tusembee kwa kazi ya Mungu? Kwa nini tuvute miguu kwa kazi ya Mungu? Kwa nini tusifanye na moyo safi? Kwa nini tusifanye kitu ambayo inapendeza Mungu? Ndugu, mara nyingi wengi wanasembea sana. Unafika hauna shughuli zozote katika kazi ya Mungu, na hata hauna kuna wale ambao wapate, hata kuna wengine ambao wamefinywa na kazi lakini wanatafuta nafasi sana kutumika katika kazi ya Bwana, kwa sababu nafikiria wanaelewa muhimu wa kufanya kazi hii. Na tunaomba ili Mungu atusaidie sisi sote tuweze kujua ya kwamba Yesu alitupatia kielelezo, alituachia kielelezo. Soma Marko. Marko ina sura 16, na ukisoma unapata ya kwamba katika kitabu hiki kuna miujiza 18 ambayo Yesu alifanya kuonyesha compassion, ile rehema ambayo alikuwa kwa watu ambao walikuwa matatizo. Na Yesu alishughulika hapa na pale, vijijini, mijini, highways, kila mahali kuhakikisha kwamba amewafikia watu. Hata wakati huu sasa tuombe Mungu atusaidie ile kwa njia moja ama nyingine tuweze tukatumika na tuweze tukawasaidia wenzetu katika hali wote. Tuombe madaktari. Tumesikia madaktari wengine wamezimia kwa kazi kule Italia. Tunasikia wengine wamechoka sana. Madaktari ni wachache, kazi ni kubwa sana, na hawataki kuacha watu wakufe. Na watu wanasaidia sana. Pia tunaona watu katika tabaka mbalimbali ambao wanasaidia wakati huu. Tuombe Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kusaidia wengine. Tulisikia rubani mmoja ambaye alikufa na ugonjwa huu katika harakati ya kusaidia watu. Alikuwa anasaidia watu. Kwa hivyo alikufa kwa kazi, on duty. Na huyu ni hero mbele za Mungu. Kama ni mtu ambaye alikuwa ameokoka, mbele za Mungu atapokea taji kwa sababu ya kutoa maisha yake, kutoa nafasi yake kuokoa. Tunawaambia madaktari wasikufe moyo. Mungu ako pamoja nao na atawasaidia katika kazi hii. Na kila mmoja wetu tuwasaidie kwa njia moja ama nyingine. Tuombe. Mfalme wetu uliye mbinguni, tunasema ni asante kwa nafasi njema ambayo umetupa kusikia neno lako asubuhi ya leo. Tuongoze ili neno lako liweze kutuhimiza na tuweze kufanya kazi inayokupendeza. Uwe nasi na neno lako likae ndani yetu. Na Mungu, tunaombea wale ambao wanahudumu katika nafasi mbalimbali, ili Mungu awasaidie, waongoze na watie nguvu na walinde, katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amina.